Wazazi katika shule ya msingi ya Kiliini, kaunti ya Makueni, wamefunga shule hiyo kwa muda usiojulikana wakilalamikia matumizi mabaya ya fedha za shule. Mwanahabari wetu Kelvin Sino ameandaa taarifa hiyo.
Wazazi hawa waliokuwa na ghadhabu walimsuta mwalimu mkuu Isaac Mbevi kwa kile wamesema ni utumizi mbaya wa hela za shule. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wazazi PTA, wanadai kwamba mwalimu huyo amekuwa akiitisha wazazi hela nyingi ilhali hawajui zinavyotumika.
Tunafanya kutofautiana na mwalimu kama kamati. Huyu mwalimu kuna fedha ile serikali inatoa. Kama kamati tulikuwa tumeagana itafanya kazi fulani. Hiyo pesa wakati ilikuja, sababu yeye ndiye karani mkuu kwa shule, ikaingia kwa mikononi mwake. Na sisi kama kamati tukajua ameifanyisha kazi vile tuliagana. Lakini baadaye tukikuja kuelekea kufunga shule, tunasikia tunadaiwa. Tunadaiwa vipi kwani mwalimu hakulipa? Sasa ikaanza msukumano. Mwishowe tukamwambia sasa kama pesa tuliagana vizuri ulipe, na tena ni hii tunadaiwa, mbona hapa hatuelewani vizuri? Sasa ikabidi tukamwambia lazima basi utalipa sababu pesa ilitolewa, na kama tulikupea lazima ulipe. Mwishowe ilibidi akangojea, sijui ni vile alipata mshahara akalipa. Sasa akaja kwa wazazi, anasema kamati imemkalia ngumu sana mpaka analipa, anafanya kazi ya shule na mshahara yake.
Vilevile wamemsuta kwa kutoshirikiana na kamati ya usimamizi wa shule BOM ambayo wanadai imesimamishwa kazi na mwalimu huyo. Kwa upande wake, Beatrice Muindi ameeleza kuwa hatarudisha watoto shuleni hadi pale mwalimu huyo ataondolewa.
Hiyo 200 alikuwa anatuambia ni ya kutoa hiyo makaratasi, certificate. Na sasa hiyo certificate kuletwe huku ama kutoa ni shilingi 20. Yeye alituitisha shilingi 200. Tukimuuliza ni ya nini, anasema anajilipa. Sasa hatujui alikuwa anajilipa nini.
Akiongea na NTV kwa njia ya simu, mwalimu mkuu Mbevi amekanusha madai hayo huku akisema kuwa anahamishwa kutoka shule hiyo.
I have been keeping all the account book. They were audited by 2022. Everything was in order. The other collection of PA, I have kept them. I have left with the deputy teacher. Kila wakati wamekuwa wakinifanyisha hesabu, hata wakipata hesabu iko sawa, wanasema hapana, iko hivyo. Nikatolea mshahara wangu nikalipa walimu.
Tulipofika shuleni humo, madarasa yote yalikuwa yamefungwa kwa vifuli, ishara tosha ya kusitishwa kwa masomo. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Kelvin Silu.